Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel pamoja.
Kikosi cha Yanga kimewasili jijini Mwanza huku kocha mkuu Mwinyi Zahera akisisitiza kuwa pointi tatu ni muhimu katika mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Alliance FC. Yanga wamewasili leo Februari 28, 2019 majira ya asubuhi kwa kutumia usafiri wa ndege ya shirika la ndege ya Air Tanzania na kupokelewa na mashabiki wake kama ilivyo kawaida. Akizungumza baada ya kutua, kocha Zahera amesema kuwa wanakuja kupambana kuhakikisha wanapata pointi tatu, huku akifafanua kuwa kwa sasa hawawezi kucheza kwa rekodi.
Bo, ni mchezo kama mchezo yote tunacheza, hakuna hata tofauti namna si kutayarisha nani mazoezi kufatana na Alliance. Tunafanya mazoezi namna moja, namna tulienda cheza kule Lindi, matayarisho ni namna moja, hakuna mabadilisho yoyote, hakuna yoyote.
Kuna majeruhi pengine kwenye kikosi chako ambao utaweza kuwakosa kwenye mchezo wa Jumamosi?
Na kuna Dante aliumia mechi tunacheza ile ya Azam Cup. Nani mwingine? Bon, Mateo kusafiri, Pius akusafiri sababu ile ni decision ya nani ya uchaguzi tuliofanya wa wachezaji wengine. Kamsoko alirudia, donc nani akabakia nani, Mateo na Pius. Me kuangalia nani hali ya wachezaji, nadhani itakuwa tofauti na match tuliocheza kule nani Azam Cup, sababu match tuliocheza Azam Cup tunacheza match bila kufanya mazoezi. Tulitoka hapo ambao tarehe 21 tunaenda Dar es Salaam, tunatoka Dar es Salaam tarehe 22 tunaenda Lindi kule, donc timu inafika bila kufanya mazoezi. Tukacheza, nadhani mliona mwewe wenyewe kama wachezaji walikuwa wanachoka sana. Nishaona hata timu moja duniani icheze mechi leo, siku tatu tena icheze mechi bila kufanya mazoezi. Tunapitia wakati mingi kusafiri, siku mbili ya safari mnafika mnacheza, haina maana. Haina maana. Na ndio ile ilitupatia matatizo kufuatana na mchoko match tuliocheza Azam Cup. Kwa hapa sasa iko tofauti sababu tulifanya mazoezi mara mbili Dar es Salaam, leo tutafanya mazoezi, kesho tutafanya mazoezi. Donc match itakuwa tofauti.
Na mnakuja mkiwa na rekodi nzuri kwenye uwanja wa CCM Kirumba baada ya kushinda juzi, na mnarejea tena, pengine tegemee kuendeleza rekodi hiyo ya ushindi mwalimu?
Si hatucheze kwa mambo ya rekodi, tunacheza kwa kupata pointi tatu, hatuchezi kwa kukata rekodi. Fasi yote tunaenda wanatuambia mambo ya rekodi, rekodi. Tulienda hapa, tulikuja hapa mbao wakatusemea mambo ya rekodi, tunaenda kule kucheza Azam Cup wanatuambia tena rekodi hapa, ile timu haiyapigwaga hata siku moja. Mais si hatuwazi ile mambo ya rekodi, tunawaza kucheza, kuendelea na ligi, kusudi tupate point tatu. Hatuna mambo ya kuwaza kuvunja rekodi yoyote.
Wapinzani wako pengine unawaoneje? Maana yake mzunguko kidogo wa pili wamekuwa tofauti tofauti na mzunguko Alliance, pengine unakuja na
Wanani? Matimu mingi tunacheza nayo iko tofauti. Matimu mingi tunacheza nayo wanatuambia hawayapigwaka. Matimu mingi tunacheza nayo viko tofauti. Mpia hata Barcelona kakuwa tofauti, kuna siku anapigwa.
pengine mwalimu, umeshapata taarifa yoyote ile juu ya kwamba kutokana na kufunga kwa uwanja wa Taifa kwamba Yanga inaweza ikahamishia mechi zake za nyumbani hapa Kirumba?
Bo nani, uwanja wa Taifa itafungiwa tarehe 24. Tarehe 24 wakati match inamalizika hii ya nane ya match ya national team ya Uganda. Ya, kisha wanafunga uwanja mpaka mwezi wa 4 nadhani. Mwezi wa 4. Bo, nadhani sie wenyewe mechi yetu tutacheza Dar es Salaam, tutachakula fasi tutacheza mamechi yetu. Nadhani Mwanza inaweza kuwa fasi mzuri sababu uwanja ni mzuri. Uwanja mzuri hapa saa 1 na miniti 15 ya ndege. Donc inaweza kuwa possibility ya siku ya kucheza Mwanza, ndio. Inawezekana, sio kabisa tunesha, no, inawezekana, inawezekana.